Bana, mapenzi yako na energy kubwa sana, na hatimaye Zuchu pia ameweka wazi nia ya kuhamia kwenye klabu mpya ambayo Diamond Platnumz pia amekwenda huko, na hili ameliweka wazi mtu wa karibu, mtaalamu wa majengo. Imekaje kaje hii hapa. Moja kati ya kitu ambacho kinatuacha mimi na maybe midomo wazi ni time ambayo tunafahamu pia kwamba Zuchu anapitia hard time sana kwenye mahusiano yake, kwa sababu Simba pia amekuwa na mambo mengi, lakini pia Zuchu amekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake, na moja pia kati ya habari mbaya kuwahi kutokea ni juzi hapa ambapo tulikujuza kwamba alipigwa faini ya shilingi milioni 100 baada ya kuvunja vitu vya thamani pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hii hapa ni mara baada ya ugomvi mkubwa uliotokea nyumbani pale kwa Diamond Platnumz, ambapo chanzo pia tunaambiwa ni haya haya mambo ya mapenzi. Mara ya mwisho hii nainukuu na nairudia tena kwako, Platnumz Diamond alituweka wazi kwamba yeye na Zuhura finally ni mtu na kaka yake. Tena akatoa uhuru wa mtu yeyote ambaye anamhitaji Zuchu kumsogelea na kumweleza kile ambacho anakihitaji, lakini alitoa condition kadhaa. Hili nimekuwa nalizungumza mara nyingi sana hapa hapa Hot Chamber. Finally bana, hatimaye tunafahamu kama jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwa klabu ya Yanga ambapo walikuwa wakisherehekea ushindi wao mwingine mkubwa kutoka kwenye kombe la Azam FC, ambapo tunajua kwamba Yanga wamepata nafasi ya kulichukua kwa mara nyingine tena, na Diamond Platnumz pia alikuwa moja kati ya wasanii wakubwa ambao walialikwa kusherehesha, and of course pia balaa lake lilikuwa si la kitoto. Young African wametoka kusherehekea juzi tu pia kwa baada ya kuchukua ushindi wa ligi kuu kutokea hapa nchini kwetu Tanzania, baada ya kuchukua kombe la NBC Premier League, na baada ya hapo wamekuja tena walikuwa wametoka kuchukua medali za shirikisho ambapo walipata nafasi ya kucheza fainali, lakini juzi baada ya kuchukua ubingwa tena wa Azam FC, kombe la Azam, wamemleta bwana Platnumz Diamond kuja kuwasha moto. Mara ya mwisho kabla ya Platnumz kuja kuperform kwenye hili tamasha kubwa la Yanga alikuwa ni mwana Simba damdam, na moja kati ya watu ambao walishiriki kumpeleka Diamond Platnumz kwenye klabu ya Simba basi ni bwana Haji Sunday Manara. Hatimaye Manara baadaye tuliona amekuja kuhamia Yanga baada ya kufanyiwa vitu vingi sana na klabu ya Simba, na akaona sio kesi, acha nihamie kwa watani ili niwakere zaidi. Mimi ukiniuliza eti kama kweli Haji Yanga ipo kwenye damu, I don't know, kwa sababu mpira una vitu vingi sana ndani yake. Lakini nakumbuka Haji pia ni moja kati ya watu ambao walifanikisha kumvuta bwana Platnumz Diamond kutoka klabu ya Yanga, kutoka klabu ya kutoka kuto kupenda mpira kabisa na kuja Simba. Lakini baadaye baada ya Manara kuhama Yanga, aliahidi Diamond Platnumz kwamba mtu aliyomleta Simba ameondoka, so haelewi kama bado yupo Simba. So Diamond Platnumz ni kama bendera fulani hivi, fuata upepo. Na jana ilikuwa siku kubwa kwa upande wa Simba kwa sababu alipata nafasi ya kupanda kwenye stage ya Yanga na akafanya balaa pale, lakini pia aliahidi mambo mengi sana. Moja kati ya jambo kubwa ambalo aliliahidi ni kwamba hawezi kubaki kwenye klabu ya Simba wakati mtu alompeleka klabu ya Simba amehama na alifanyiwa vitu vya hovyo kwenye ile klabu. So anasema hawezi kuwa na furaha kule kwa kuwa ndugu yake aliumizwa na yeye amehamia Yanga rasmi. So Diamond Platnumz pia ni mwanajangwani rasmi kabisa, ameihama klabu ya Simba. Bila kupoteza time, baada ya muda kidogo kulikuwa na swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza, kwa sababu Zuchu pia yeye alisema anaipenda Simba na mtu alomconvince kuipenda klabu ya Simba ni bwana Platnumz Diamond. Baada ya Diamond Platnumz kuonekana amehama klabu ya Simba, imebidi aulizwe mtaalamu wa majengo Baba Levo. Baba Levo anasema ni ukweli Zuchu ameamua kumfuata Diamond Platnumz klabu ya Yanga baada ya Platnumz kuhama kwenye klabu ya Simba. So yeye pia Zuchu hana sababu ya kubaki klabu ya Simba, haijalishi anapitia mangapi, maumivu, raha na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha yake, mahusiano na vitu kama vile pale, lakini bado bosi atabaki kuwa bosi. Ni kama mapenzi bado yapo, licha ya stori nyingi kuwepo na zinaendelea kusikika sana, lakini Zuchu pia ameahidi yeye amehamia Yanga rasmi kama Simba alivyofanya. So hii inaitwa bumper to bumper, yani wanchi wanchi au vipi? Mwananchi unalipi? Niandikie kile ambacho upo nacho, lakini ewe mwana Simba unaweza pia kuniandikia kile ambacho upo nacho, tukaenda sawa. Nambie yetu una feel aje kwa taarifa hizi ambazo umezisikia kutoka kwa Platnumz ama Zuhura, wamekufurahisha ama wanaboa? Mimi ni Samba, hii ni Hot Chamber. See you next time.